Asanteni. Kwanza tunaelewa ukubwa wa hii mechi kwa hizi past miaka miwili mitatu tunajua Yanga alikuwa bora zaidi, lakini sisi tunajaribu kuupset ile mwenendo wao. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Tuna majeruhi watatu tu, lakini morale ya timu na matukio yote yaliyotokea hivi karibuni, naona morale iko juu. We are ready kupambana kesho.
Karibuni kwa maswali. Swali kwa mwalimu.
Mwalimu, mmekiri kwamba wamekuwa na ubora kwenye misimu miwili iliyopita na mnalifahamu hilo, lakini kwa kukiri huko tutarajie mchezo wa aina gani?
Tutarajie mchezo wa kupambana zaidi. Nadhani kuwanyamazisha washabiki wao, kwa sababu wale washabiki wanaongeza nguvu sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuweza kuweka kimya mashabiki na tuanze kuimplement plan yetu.
Swali la pili.
Sawa, mwalimu, kwanza hongereni kwa maandalizi namna ambavyo umesema kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, lakini mnakwenda kucheza mechi ukiwa kwenye benchi lenu la ufundi hamna uzoefu wa ligi kuu soka Tanzania bara, hasa kwenye misimu miwili mitatu ya nyuma iliyopita, kwa sababu nafahamu wewe ulishafundisha, lakini kwenye misimu ya nyuma zaidi ya hiyo. Pengine haiwatii uoga kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Azam, ugeni wenu kwenye ligi, kwa sababu mnaounda benchi la ufundi mpaka kwa hivi sasa hakuna mtu ambaye labda anakaribia msimu mmoja ndani ya Azam.
No, sioni hivyo kwa sababu wachezaji wetu ni wale wale wanaocheza ligi kila siku. Kwa hiyo for me, yani ni kitu kwa sisi kukaa kwenye benchi pale ni kitu rahisi, kwa sababu tunaamini wachezaji wetu wametoka kwenye ligi hapa hii, wapambanaji. Kwa hiyo to me hatuwezi kuzungumzia kama Yanga ni bora sana uanze kuogopa, hapana, hamna kitu. Tuko tayari kushindana, kupambana na tukiweza tuchukue point tatu.
Swali jingine.
Asante coach. Kwenye mechi ambayo ilipita ambayo ulisimama ama mlitake over baada ya Mwale alikuwa ameondoka kwenye bench, ilionekana kuna improvement hasa kwenye attacking, kwa maana kulikuwa na kasi zaidi baada ya kutoka mstari wa kati, tofauti na vile ambavyo timu ilikuwa inacheza kwa observation yangu. So nataka kujua hilo ni eneo pekee ambalo baada ya kutake over mmelifanyia kazi kwenye hichi kipindi kifupi, ama kuna maeneo mengine ambayo yamekuwa yakitiliwa mkazo kwenye maboresho ya timu?
Of course tumeongeza kwa coach Abdi hapotoka, tuliona kuna mapungufu kidogo tukaongeza. Kwa hiyo ni constantly kila siku tunafanyia kazi.
Swali lingine. Karibu.
Dizo Kwiki kutoka Sport Extra. Mwalimu, samahani hapo umetutajia kwamba kuna majeruhi watatu. Nilikuwa napenda kujua kama unaweza ukatutajia miongoni mwao. Alafu swali langu mimi kwamba mechi ya kwanza ulishinda, mechi ya pili ukawa sare. Tutarajie nini kwenye mechi ijayo kwa namna ugomvi wenu mnaenda nao?
Wachezaji walioumia nadhani ni Kola, Mwiguna na Akada, hao ndio watatu. Na sisi tunataka cha kwanza lazima tuweze kupambana nao. Tukisha kuweza kupambana nao chochote kinaweza kutokea. Of course tuko kwenye ligi, Yanga timu kubwa, Azam timu kubwa vile vile. Kwa hiyo yule ataanza vizuri na kumaliza vizuri ndio ataonekana mshindi wa mechi hiyo, lakini sisi tunataka point tatu.
Swali la mwisho. Karibu.
Mwalimu, tutarajie mambo gani baada ya mabadiliko ya benchi?
Tutarajie kuona timu inayopambana, win every tackle, win every header, win every situation uwanjani. Nadhani tukifanya hivyo tutaweza kuibuka na point tatu.
Sawa. Karibu mwalimu.
Asante.
Karibu kae.
Yapi ambayo mmejipanga nayo karibia wiki nzima? Mmejipanga vipi maandalizi kuelekea mchezo wa kesho ambao ni mchezo mkubwa unaozungumziwa kama dabi, wanasema Dar es Salaam dabi? Kwenu nyinyi wachezaji mmejipanga vipi kuwahakikishia washabiki wapenzi wa soka wa Azam FC pamoja na NBC Premier League? Karibu.
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kutufikisha siku ya leo. Timu kama timu tumejipanga vizuri na nipo hapa kwa ajili ya kuwakilisha yale walioyazungumza wachezaji wenzangu kuelekea kwenye mchezo huu wa leo, huu mchezo wa kesho. Wachezaji wenzangu wana hali, wana morali ya hali ya juu katika wapa mchezo, ukizingatia tulitoka kupata matokeo ya kusuluhu na Geita katika mchezo wetu wa mwisho, na ligi imeanza katika kasi ya hali ya juu. Kwa hiyo tunatumaini katika siku ya kesho tutapata matokeo mazuri. Kila mchezaji ana hali katika wapa mchezo, kwa hiyo hapo ni changamoto kwa walimu katika kuchagua yule yupi atakayeenda kutuwakilisha katika mchezo wa kesho.
Maswali matatu kwa Lusajo.
Asante. Tunasema wachezaji ndio wanafanya kazi kwa ajili ya mwalimu, anachowapatia wanatakiwa kufanya ili mwalimu awe bora. Mwalimu wa kwanza hawapo kwenye timu, subjected to the performance, kwa maana ya kwamba wachezaji hawakudeliver kwa shumu hilo, si ndio? Mnachukuaje hili ili kuhakikishia usalama wa walimu ambao wana take over kuanzia kwenye hii mechi ya kesho?
Kwanza twende katika mchezo wa kesho. Katika mchezo wa kesho sisi tutaenda kwa ajili ya kupambana zaidi, kwa maana kila mtu ni anaofahamu ubora aliyokuwepo nao Yanga, na ndiye mtu aliyechukua ubingwa katika msimu uliopita, na mpaka muda huu yani hajapoteza mechi kwa kipindi kirefu. Sisi tunataka twende katika historia ya kumpotezea mchezo katika kipindi kirefu ambacho alichokuwepo bado hajapoteza, na tutahakikisha tunapata matokeo mazuri katika siku ya kesho ili kulifanya benchi letu liwe katika malengo mazuri katika kuelekea msimu huu.
Swali, karibu.
Naitwa Daudi Yassin Manula kutokea Moro TV. Swali langu kwako Lusajo Mwaikenda. Hivi karibuni Azam FC imekuwa na haina mfululizo mzuri wa matokeo pindi wanapokutana na Dar es Salaam Young Africans. Psychologically, nyinyi kama wachezaji inawaathiri kiasi gani kuelekea katika mchezo wa kesho?
Sisi kama wachezaji inatuathiri katika namna moja ya kwa nini kila tukikutana nao kwa kipindi cha hivi karibuni tunaenda kupoteza. Hilo ni swali kwetu sisi kama wachezaji, na ukizingatia katika kikosi chetu sasa hivi tumechanganyika, kuna wakubwa na ambao wachezaji ambao tunaokuja. Hao wakubwa huwaga tu wanakaaga na sie wadogo, na kuelekea katika mchezo huu tumeweza kukaa kama wachezaji kuangalia wapi mapungufu yetu, wapi tuongeze ili kwenda kupata pointi tatu katika mchezo huu wa kesho.
Swali la mwisho. Karibu.
Dizo Fiki kutoka Sport Extra. Swali langu mimi kwako nahodha kwamba kumbukumbu zinaonyesha kwamba mchezaji wa mwisho kuifunga Yanga alikuwa anatoka Azam ambaye anaitwa Prince Dube. Wakati mnazungumza, kuna jambo lolote ambalo alishawahi kukuambia kuhusu mchezo wa kesho? Maana zimeyeyuka zaidi ya siku 360 tangu Yanga ifunge.
Ubora aliyokuwepo nao Prince, kila Mtanzania aliyemwangalia kipindi akicheza, kila mtu nini anaufahamu kwamba ni mchezaji mzuri, na ninaamini kama kesho atapata nafasi, basi naamini ataonyesha mchezo mzuri. Hata asipofunga Prince, basi naamini mchezaji yote nini anaweza kufunga. Tuna wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa wanaocheza position hizo, basi ni kitu kama hicho.
Bonus question. Isha. Asante sana mwalimu pamoja na Lusajo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.